Sasa jamani, hapa ndani ya Mamamia kuna tuko watatu.
Naam.
Yusta tayari ni mwanamke ambaye amekwisha olewa.
Naam.
Ana mume, ana watoto wake pia wawili, mashallah.
Yep. Wazuri, usisahau wazuri.
Mimi ni mke mtarajiwa.
Halo.
Mashallah. Inshallah kheri.
Hey, hey.
Na mwenyekiti wa kamati niko hapa.
Asante.
Na mafunzo tushaanza.
MC yupo pembeni.
Asante MC, niko hapa hatari.
MC yuko hapa. Kwa hiyo kamati imekamilika.
Hey.
Lakini Rita sasa
Mwasibu pia yuko hapa.
Mweka hazina.
Rita tumweke kwenye kundi gani?
Wife material.
Sasa wife material ndo nini? Wewe ushanichanganya.
Ah, bibi we.
Ngoja kwanza, subiri, hebu sikiliza kwanza.
Kwa hiyo utakuwa kundi gani shoga?
Subiri kwanza.
Wewe ninavyokujua wewe.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Wewe nasoma hata siwaachi nipeleke. Nimejipeleka
Ngoja kwanza.
Hatujamaliza kuongea
mwenyewe.
Ngoja
sasa.
Ah, nawajua si ngoji.
kwanza. Wewe swali hujaelewa.
Eti hebu nisaidie.
Ya Rabbi toba. Ngoja nikwambie kitu. Kila mwanamke ni wife material.
Sawa.
Ndio.
Kila mwanamke ni wife material.
Sawa,
Yule yeye ni mke mtarajiwa kwa maana kwamba keshaposwa, mahari ishapelekwa kwao.
Shaposwa mie.
Mahari ishapelekwa, kwa hiyo vikao vya harusi ndio vinaendelea.
Oh. Hapo sawa. Wakati wowote.
Sio wakati wote, vile vikao vya family vishaanza.
Ndio.
Aya, mimi mnanipeleka
Ndio wetu kupeke wapi?
Sasa wewe ndio utuambie kama tayari ushachumbiwa.
bado sina.
Sasa huyu jimbo liko wazi.
Sasa si ndio hiyo?
Single and ready.
Available.
Ready to mingle.
Single and ready to mingle, single and available.
Available. Yes.
Sasa ndio hicho tulichokuwa tunataka mwenzangu kutukatisha. Hivi
Nawajua nyie.
Alivyopambana.
kwani utuamini?
Nyie. We. Nisubiri mnipeleke Maria, mimi sawa wapi we? Nitajipeleka mwenyewe.
Na ametuambia ujauzito wake tumlelee si.
Sasa kwa sisi ambao hatujaolewa, tukiacha hizo story nyingine ambazo tunaendelea kuchangamsha genge hapa.
Naam.
Sisi ambao hatujaolewa, wakati mwingine kupitia mitandao ya kijamii, hata kwenye jamii tumekuwa tukirushiwa mawe sana.
Sana.
Unajifanya unaenda kazini, unajifanya unani, ungekuwa mzuri wewe ungekuwa huna mume.
Yani.
Unajifanya una kila kitu, mbona hujaolewa? Mbona huna mume?
Yani.
Sasa ikafanya tujiulize, hivi kumbe mwanamke ili ukamilike ni lazima uwe na mwanaume maishani kwako? Na hili limefanya tujiulize kutokana na sisi ambao tunayapitia, sisi ambao hatujaolewa, ambao hatuna waume, ambao hatujabahatika.
Ndio swali tutakuwa tunajiuliza. Yani.
Unajua wakati mwingine mtu hana mume sio kwa sababu hana bahati ya kuolewa. Kila mtu ana mipango na malengo yake ambayo amejiwekea.
Haswa.
Kuna mtu inawezekana kabisa angeamua kuolewa kwa muda fulani angeolewa, lakini alishajiwekea kwamba mimi kwa muda huu nataka nifanye mambo yangu fulani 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 ndo nije nitulie kwenye familia. Kuna mtu umri umesogea kweli, lakini akijitazama anajiona bado hayuko tayari kuwa mama wa familia, kulea mume, kulea watoto na nyumba kwa ujumla.
Ndio.
Umeona? Na kuna hawa watu ambao kweli labda anatamani kuolewa lakini bado hajapata bahati ya kuolewa, ama mwingine hajapata mtu sahihi. Wapo watu ambao wanamchombeza kwamba nataka kukuoa, lakini akiangalia kwa vigezo ambavyo
Anaona hawana vigezo.
Yeah.
anavitaka sio mtu sahihi, kwa bado anaendelea kusubiri yule ambaye angalau anashabihiana na zile sifa ambazo yeye anazitaka.
Yeah. Mr.
Lakini sasa kubwa ambalo tunajiuliza, hivi ni kweli mwanamke hata uwe na kazi nzuri, hata uwe umesoma, uwe na maisha yako mazuri, bila kuwa na mwanaume wewe bado hujakamilika?
Right.
Leo tuko na Devota hapa ndani, Devota Kimei. Ungesema hili jina kila saa nataka kuchapia, nataka kwenda kule. Mnanielewa sijui?
Nakuelewa?
Tunakuelewa.
Sasa sijui itakuwaje.
Pambana. Kupambana sisi tutapambana juu ya ulimi wako.
Tuko na D.
Umeona eh?
Devota Kimei.
Makusema Devo tena unaenda kwenye mambo mengine.
Umeona DK, tuseme tu DK.
Tuko na DK.
Yeah, Devota Kimei.
Naam.
Karibu sana Devota.
Karibu.
Nashukuru sana jamani, nashukuru kuwa nanyi siku ya leo na nashukuru pia kunialika kwenye kipindi chenu. Asanteni sana.
Karibu.
Ehe.
Karibu sana.
Swali la msingi ndio hilo la leo, tumedumbukia moja kwa moja kwenye mada.
Mwanamke bila mwanaume hajakamilika.
Hajakamilika.
Naomba niongee kitu kimoja.
Naam.
Kwanza tunapoongelea kwamba hajakamilika tunamaanisha nini?
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Lazima tujiulize hilo swali kwamba mtu unaposema kwamba mwanamke ambaye hana mume hajakamilika au mwanamke ambaye hana mwanaume hajakamilika, ukamilifu huo tunaoongelea ni upi? Hilo lazima tujiulize swali.
Okay. Sawa, sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu anapokuwa anasema kwamba mwanamke asipokuwa na mwanaume hajakamilika, lazima afafanue hajakamilika kivipi?
Sawa sawa.
Kwa sababu kama tunavyojua kwenye maisha hakuna mtu ambaye amekamilika. Hata hao walioko kwenye ndoa hawajakamilika.
Ni kweli.
Na hakuna binadamu aliyekamilika.
Haitokuja kutokea.
Angekuwa kuna binadamu ambao au kuna binadamu ambao wamekamilika, ina maana tusingekuwa tunategemeana. Umeelewa Rita? Kwa maana hiyo basi hakuna binadamu yoyote ambaye amekamilika.
Ndio.
Kwa maana hiyo, mtu ambaye hayuko na mwanaume au hajaolewa huwezi kusema kwamba hajakamilika, kwa sababu kila binadamu na kila mwanamke ana malengo yake binafsi. Na kama kuna mtu ambaye ameolewa, sio ameolewa kwa sababu yeye labda ni mzuri sana au ni mwema sana au ana matendo mazuri sana au ana tabia nzuri sana, hapana.
Au wife material complete.
Hata mimi naongea, sio kwamba ninaongea kwa sababu nimeolewa. Unajua unapokuwa unachangia mada kama hizi, mtu anasema haelewi huyo, haelewi wanapitia wenzake kwa sababu yeye mwenyewe sasa hivi ameshaolewa, yuko kwa mwanaume, haelewi.
Ni kweli.
Angekuwa hajaolewa angeelewa. Lakini mimi nataka niwaulize hao watu ambao wanasema mwanamke ambaye hajaolewa ni kwamba hajakamilika.
Yeah.
Je, hajakamilika kwa misingi ipi?
Sawa sawa.
Lazima watupe jibu kwanza. Kwa sababu unaposema Devota hajaolewa, hajakamilika. Devota hajaolewa, labda sio mzuri, wanaume hawajamuona. Ni wangapi wameolewa na sio wazuri? Ni wangapi ambao hawajaolewa na tunajua kabisa ni wazuri kuliko walioolewa?
Sawa sawa.
Unaelewa eh? Wapo wanawake wazuri, yani mpaka ukipita hivi unaangalia unasema kweli Mungu kaumba.
Ndio.
Yaani wewe ni mwanamke mwenzake lakini unasema Mungu kaumba.
Unakubali kaumba.
Kwa hiyo mimi naomba watu waondoe hii mentality. Mtu kama hajaolewa sio kwamba hajakamilika. Yamkini kuna malengo yake, yamkini kuna mipango ya Mungu, yamkini kuna vitu hapo katikati ambavyo mtu anapitia. Unaelewa eh? Kwa hiyo unaposema mtu hajakamilika unakuwa unamshusha hadhi fulani hivi kwamba wewe unajiona sasa wewe ndio umekamilika. Na wewe ambaye uko kwenye ndoa kuna vitu ambavyo hujakamilika. Kuna watu wameolewa wapo kwenye ndoa lakini yale matakwa ya ndoa hawayatimizi.
Ni kweli.
Umeshaelewa eh? Lakini kuna mtu hajaolewa lakini vitu anavyovifanya ni zaidi ya mtu ambaye ameolewa.
Wow.
Umeshaona eh? Kwa sasa mtu unapokuwa unamdiskasi mtu lazima utueleze unamdiskasi kwa vigezo vipi. Ukamilifu wewe unauchukulia kivipi? Umeshanielewa? Kwamba kuwa na mwanaume ndo amekamilika. Yaani mwanamke kuolewa, mwanamke kuwa na mwanaume ndio amekamilika. Mimi siwezi nikasema ni kweli, kwa sababu binadamu wote hakuna aliyekamilika. Hata huyo aliye na mwanamume hajakamilika. Kuna madhaifu bado anayo. Kwa mfano mimi hapa kuna watu ambao labda nahitajika niwasaidie kwenye jamii. Unaelewa eh? Kuna watoto kama yatima, kuna watu labda wenye uhitaji, kuna watu wenye wajane, wazee, kuna vitu mbalimbali ambavyo tunatakiwa tuvifanye kwenye jamii.
Wajane, wazee, waalbinisi.
Wewe unayejiita umekamilika umevifanya? Hujavifanya. Umeona eh? Rita, unaweza ukawa hujaolewa, lakini labda kuna ndugu zako unawasaidia wengi walioko nyuma yako zaidi ya mimi ambaye niko kwenye ndoa. Mimi unaweza kuta labda anategemewa na watoto wangu watatu tu, sina mtu mwingine ambaye ananitegemea. Lakini wewe ambaye hujaolewa unajikuta majukumu ulionayo ni makubwa kuliko ya yule ambaye yuko kwenye ndoa. Umeshaona? Na kuna mwingine hajaolewa labda anaangalia, jamani mimi mama yangu hana mtu wa kukaa naye, baba yangu hana mtu wa kukaa naye. Yaani kuna mtu kabisa, mimi nimekutana na watu kama hao. Mtu anakuambia mimi nawaza nikiolewa mama
Ndio.
Itakuwaje?
yangu itakuwaje? Yaani nikiwaza tu hapa kuolewa, nawaza mama yangu itakuwaje? Nikiwaza kuolewa, nawaza wadogo zangu, mama amefariki, baba amefariki, wadogo zangu bado wanasoma. Nikiolewa, nikishakuwa na familia, nitawezaje kuwasaidia? Kwa hiyo kila mtu ambaye hajaolewa sio kwamba hajakamilika. Kuna vigezo vimemfanya hajaingia kwenye ndoa au hajaingia kwenye mahusiano. Hiyo ni namba moja.
Kuna kitu hiyo namba moja. Kuna namba mbili?
Namba moja. Namba mbili ipo.
Hebu endelea kwanza.
Kuna watu wengine hawajaingia kwenye mahusiano. Kuna watu wengine hawajaingia kwenye mahusiano kwa sababu labda ameshawahi kuingia kwenye mahusiano, labda akaumizwa. Umeshaona? Kwa hiyo kuumizwa kwake kumemfanya labda atulie kwanza, asubiri aone, labda hebu ngoja nitulie, labda nilikurupuka. Umeshaona eh? Kwa hiyo unakuta bado hajaingia kwenye mahusiano. Kuna watu wengine wanakuwa wanapewa pressure, pressure, pressure. Usipokuwa na mwanaume hujakamilika, usipokuwa na mwanaume wewe ni mwanamke ambaye sio mkamilifu. Kwa hiyo unakuta anajiingiza kwenye mahusiano kwa pressure ya watu. Sasa hiki kitu lazima watu wakiangalie. Usiingie kwenye mahusiano kwa pressure ya maneno ya watu. Ingia kwenye mahusiano wakati wako umefika, moyo wako umeridhia, umeamua we mwenyewe, umempata mwenzi sahihi, umeamua sasa hapa naenda kukaa kwenye ndoa. Umenielewa Rita?
Yeah, sana tu, sana tu. Kwa hiyo sasa tatizo lipo kwenye jamii na watu wanaotuzunguka.
Yes.
Maana yake haya mambo haya chokochoko zinaanzia huko mpaka sasa na mimi yananiingia kwenye akili yangu, kwenye ufahamu wangu, hata mimi najiona kwamba jamani,
Yes.
Sijaolewa.
yani sijaolewa mpaka
Mimi mwanamke wa namna gani?
Unajua mimi siwezi
sasa hivi najuta miaka hii.
nikaamini kwamba Rita mpaka hapo uliko sasa hivi hujapata mwanaume aliyekuambia kwamba nataka kukuoa.
Hujawahi kukutana nao?
Nimekutana nao au nimekutana nao vizuri tu.
Umekutana nao, lakini hujaamua kwa sababu kuna mambo yako, yani kuna malengo yako binafsi, hujaamua.
Mm. Mm. Mm.
Au kwa kipindi hicho wanakuja ulikuwa bado kuna mambo hujayaweka sawa, hujaamua kujiingiza kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Mfano mzuri ni mimi niko na wewe karibu, nimefahamu maisha yako, nimefahamu changamoto zako za maisha, nimefahamu mambo ambayo unapitia.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikikutana na mtu ambaye anasema Rita hajaolewa, sometimes nakuwa najiuliza hivi anajua anayopitia, anajua malengo yake?
Mm. Ndio, ndio.
Unaona? Kwa maana hiyo yani jamii iondoe hizi pressure za kusukuma watoto wa kike yani kuingia kwenye mahusiano kwa sababu tu waonekane wamekamilika.
Mm.
Mtu yoyote haezi kuwa amekamilika. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Ndiyo maana tunategemeana. Aliyeanzisha hii EastAfricaRadio au aliyeanzisha hizi media za East Africa za ITV, yeye mwenyewe alikuwa hajakamilika kwenye vyote. Ndio maana nyie mpo hapa. Angekuwa amekamilika, angevianzisha na akasimama mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Lakini hawezi kusimama mwenyewe, lazima atafute watu ambao pia watakamilisha kile kitu ambacho yeye amekianzisha.
Mm. Mm.
Unanielewa? Kwa maana hiyo basi tusiwe na ile pressure, yani jamii isiwe na ile kwa pressurize watu kuingia kwenye mahusiano, kuingia kwenye ndoa, sijui Mariam, kwa nini uolewi? Kwa nini bado? Kwa nini bado?
Una matatizo wewe.
Una matatizo wewe. Yani wewe utakuwa una shida.
Mm. Yaani mbona mzuri hivyo? Yaani jamani wewe dada umekosa nini lakini?
Ni mbaya, ni mbaya sana, ni mbaya sana.
Yaani wewe utakuwa tu unachagua wewe. Mm.
Tunadhani somo hapa anaelewa.
Mm.
Ameshakutana na watu ambao wameingia kwenye mahusiano kwa kukurupuka, baadaye unakuja kuingia kwenye mahusiano unaumizwa, unaumia, unakuja kuingia kwenye mahusiano unajikuta kumbe hapa niliingia kwa pressure ya marafiki. Hapa niliingia kwa pressure ya kutaka kuonekana nimeolewa.
Ndio.
Hapa niliingia kwa sababu ya kumlipiza fulani. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto.
Mm.
Usiingie kwenye mahusiano kwa pressure. Mwanamke yoyote anayenisikiliza, usiingie kwenye mahusiano kwa pressure ya watu. Ingia kwenye mahusiano kwa wewe mwenyewe kuafiki, kukubali na kuona muda sahihi umefika.
Mm.
Na yeyote ambaye hayuko kwenye mahusiano asijione kwamba hajakamilika. Piga kazi.
Mm.
Timiza majukumu yako. Wengine mna malengo.
Mm.
Mwingine hajaingia kwenye majukumu kwa sababu au hajaingia kwenye ndoa kwa sababu kuna malengo Mungu amemwandalia.
Ni kweli.
Tumesoma kitabu, wengine tumesoma vitabu vya Biblia hapa.
Mm. Mm.
Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Ana binti Fanuel.
Ndio.
Aliolewa, lakini kumbe Mungu alikuwa anataka yule mwanamke akae hekaluni aombe kwa ajili ya Yesu kuzaliwa. Lakini yeye akaolewa.
Sawa sawa.
Baada ya kuolewa, mawazo yake yote na fikra zake zote akaziweka kwa mwanaume. Mungu akamchukua yule mwanaume, hatimaye akaenda kukaa kwenye hekalu maombi mpaka anazeeka, yuko hekaluni maombi.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu Mungu amemwandalia malengo yake na kusudi lake la kuja hapa duniani.
Mm.
Usimpige mtu pressure ya kuolewa. Sisemi hivi kwa sababu mimi nimeolewa, hapana.
Mm.
Nasema hivi kwa sababu kwanza mimi ni mwanasaikolojia, kwanza mimi ni mama, kwanza mimi ninafahamu mambo ya ndoa, mimi nimekutana na wanawake wengi na mabinti wengi. Kwa maana hiyo ninaelewa kuingia kwenye ndoa hakuhitaji kufosiwa, kunahitaji mtu aingie kwa maamuzi yake binafsi.
Mwenyewe. Sasa kuna baadhi ya tunaita wataalamu wa mambo, na kama ambavyo wanajitambulisha mbele za watu, wanasema kwamba ndoa ni status, na mwanamke usipoolewa ama kama hauna mwanaume, kwa sababu wanasema asili ya mwanamke ametoka katika ubavu
Mm.
Wa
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 mwanaume.
mwanaume.
mwanaume. Sasa kukamilika kwake ni pale atakapompata yule mwenzake ambaye ndo kamtoa kwenye ubavu.
Mm.
Sasa asipoolewa, hatuoni kama vile tunakwenda kinyume na maandiko.
Hapana, hatuwezi kwenda kinyume na maandiko.
Unalizungumziaje?
Ndio maana nimetoa mfano mzuri kabisa wa kwenye Biblia. Na pia tuna watumishi wa Mungu ambao tunawaona, kwa mfano masista. Tuna
Ndio.
Mm.
masista wa kanisa letu Katoliki, hawajaolewa, lakini wanamtumikia Mungu vizuri.
Yeah. Mm. Mm.
Utasema hawajakamilika?
Si kweli.
Okay.
Si kweli. Kwa maana hiyo mimi ndio maana nasema watu waondoe hii mentality ya kwamba mwanamke asipoolewa hajakamilika.
Okay.
Kila mtu ana malengo yake. Kuna mtu ameamua mimi sitaki kuolewa, nataka nianzishe kituo cha watoto yatima, nikae nihudumie watoto yatima, niwatunze hawa watoto. Je, huyo unamweka kwenye kundi gani? Hajakamilika?
Mm.
Umeelewa eh?
Mm. Yeah, yeah.
Ehe. Kwa hiyo sasa jamii inatakiwa iangalie kwamba watu wana malengo yao, watu wana kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yao, na watu wana mitazamo yao binafsi. Kwa hiyo usimkurupushe mtu kuolewa.
Mm.
Eti Rita olewa, Rita olewa, utaangukia kopo mama. Tulia, utapata.
Umeona eh? Asante, unatusaidia malake. Lakini tuende mbele turudi nyuma jamani, to have somebody in life.